Tuangazie taarifa nyingine. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imewataka wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuacha kutumia kauli za uongo na zenye chuki ambazo zinaweza kuwagawa Watanzania. Mwandishi wetu Anwari Mkama amefanya mahojiano maalum na msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza, ambapo kwanza amemuuliza vitendo vinavyokatazwa wakati wa uchaguzi mkuu.
Swala la kusema uongo limo mle, limesemwa kabisa, hili ni jambo ambalo halipaswi kufanya. Na vyama vya siasa wenyewe tulikaa nao wakasema kwa kweli hili jambo liwekwe kwenye maadili, kwa sababu unaposema uongo unaweza ukasababisha madhara makubwa sana kwenye jamii, unaweza ukasababisha vurugu kwenye jamii. Yaani kwa mfano wewe unaenda kusema jukwaani pale wakati huu wa uchaguzi kwamba mgombea huyu alininyang'anya fomu, si ndio? Au fulani alinyang'anya fomu, kwa nimeshindwa kwenda kuipeleka pale tume ya uchaguzi. Wale wafuasi wa yule mgombea alinyang'anya, wale ambao unamsema nyang'anya, wanaweza wakachukia wakamfuata yule unayemsema.
Na hapo msajili msaidizi ni nataka niingie hapo Nyahoza, kwa sababu kampeni zipo hivi sasa na tunaona na sisi TBC tumekuwa tukifuatilia hizi kampeni tukizirusha mubashara kabisa. Maoni ya watazamaji wetu, lakini pia hata mtaani tunapokaa tunapoongea na wananchi, wanasema mengi yanazungumzwa ambayo pengine wenyewe wana wasiwasi nayo na pengine na ukweli wake, hasa kama ulivyosema haupaswi kuongea uongo, lakini wengine wanasema mpaka hili mbona uongo au mbona hili linachochea chuki. Nyinyi nafasi yenu kama msajili wa vyama vya siasa kisheria likoje? Mna meno kiasi gani katika kumwambia hapana, usifanye hivi, tutakuchukulia hatua?
Msajili wa vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa katika kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa na kifungu cha 23, kwa mfano tukianza na kifungu cha 19 kinampa mamlaka ya kusimamisha usajili wa chama cha siasa cha yule mtu aliyofanya kitendo hicho
papo kwa papo, hata kwenye uchaguzi.
Hata kwenye uchaguzi ana mamlaka ya kusimamisha. Katika uchaguzi, mamlaka ambayo sasa hivi yamesogezwa mbele ni mamlaka ya kufuta Kufuta chama.
chama.
Hiyo ndio sheria inasema kwamba msajili hawezi kufuta chama ndani ya mwaka mmoja kuelekea uchaguzi.
No.